Yes bana, niko na Harmorapa. Harmorapa msanii wa Bongo Flava. Niko naye hapa, nataka kuzungumza naye. By the way, ametokea pia kwenye birthday party ya rafiki yake Mkali Wenu. Hivi Mkali Wenu huwa ni rafiki yako au nani?
Wewe unahisi kama nani?
Eh? Maana hatuwaelewagi, mara mzinguane, mara mtukanane, mara mpigane.
Wewe unahisi kama nani? Hivyo hivyo unavyohisi ndo yani mimi I think nahisi ni hivyo hivyo yani. Yani inside in out. Yes.
Okay. Umependeza sana. Oh, umependeza kuzidi hata birthday boy bana.
Sasa birthday boy is comedy me. Yani ni watu wawili tofauti ushasema. Birthday boy na me is a two different people, you see bro.
Eh.
So but don't compare with guy brother. So me is me. I'm a black American, you know what I'm saying? Yeah man. You got it.
I got it.
All out.
Hii saa yako ndo ile walipima East Africa wakasema ina madini zero, ina madini zero.
It's not this. Hii nyingine. Hii hapa nyingine.
Ah, hii ni umeenda kuchukua.
Alafu ile mashine yake ile, si unajua mashine ya kibongo sometimes mimi I don't care yani. Ila hii hapa ni yenyewe kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Hii hapa ni silver.
Ami sijui silver, sijui gold, I don't know. Wewe ndo niambie silver, gold au nyeusi au black.
Kwa nini unapenda kuweka bleach nyeupe kichwani?
Hapo sijajua, mimi sipendi yani, nimeiona tu nawekaga yani. Yeah.
Hivi Harmorapa ni msanii ambaye makao yake ni Mwanza au ni Dar es Salaam?
What is Mwanza, man? I'm a black American, I live US nowadays. You see? US in Dar es Salaam, US in Dar es Salaam.
Kwa hiyo Mwanza upajui.
Mwanza. Mwanza I know, so but I don't say my Mwanza, me myself, so I'm shy you ask this question like is that my nigga. How man?
Pendeza sana kabisa kama
Mama, mimi Nyamwezi yani, wewe kubali ukatae.
hivi hapa Bongo kuna msanii anavaa kama wewe.
Hayupo. Amezidi hela tu ila hayupo.
Wamekuzidi hela lakini kwenye uvaaji.
Hayupo.
Kolabo yako na Harmonize ilikuwa wapi?
Usiniulizie wewe boya. Niulize mimi.
Kweli? Lakini si unatakiwa kujifunza
Ulizia kwa babangu mimi na brother Lil Wayne. Lini natoka? Hilo ndo swali kubwa swali kwa sababu hiyo ni
Sasa kabla hatujaenda international lazima tuangalie nyumbani.
international. Me I don't deal with local my man.
Ulishawahi kumpigia Alikiba hadi magoti ukawa unamuomba?
I don't deal with local money. I don't deal with local, but I deal with international myself.
Hivi Harmorapa, hebu tukumbushe kidogo. Kipindi kile umeenda kumpigia Alikiba magoti airport, ulikuwa unaomba nini?
Bro, me I don't need this story, yani I don't need to remember vitu ambavyo vimepita. Yani last talk about now I'm releasing new song it called Karibu Bongo, you know. Yeah, it's my new song. So talk about that.
Umerelease. Okay.
Yeah, my release, man. You say. You don't
Karibu Bongo ni idea ambayo ilitokana na nini?
unajua kama nimerelease au hujui?
Najua.
Unajuaje? Bo ngoja niulize.
Si ndo ninaelekea huko.
Hapana. Ukifika huko tutaendelea. Hey, uliza maswali yako mengine ya kibongo bongo yani.
Mimi nilitaka kujua kwa sababu kuna Gen Z wengine hawajui Harmorapa alishawahi kufanya vitu gani international huko nyuma, ndo maana
Gen Z mimi mwenyewe ni Gen Z. Gen Z wote wote walikuwepo enzi hizo, mimi natoka.
si kuna wadogo zako
Yeah, wadogo wapo wengi yani,
ambao kipindi unaenda kumpigia Alikiba magoti wao walikuwa labda
lakini yani kipindi hicho yani labda hapo shule, lakini shule siku hizi tunaendaga na simu, kwa hiyo wote wanaelewa.
walikuwa hapana, hawaelewi.
Yani kama wanamjua mnyama handsome boy namba moja duniani ni Harmorapa right here. Kwa hiyo wanaelewa everything about Harmorapa, you know, so but I don't remember like that during moment yani.
Okay.
Yeah man.
Karibu Bongo ni idea ambayo ilitokana nini?
Idea tu Karibu Bongo yani kwamba mji unajua unaweza ukaja una akili mzuri ukarudi, ukaja na akili nzuri ukarudi Taila, ukaja Taila ukarudi na akili mzuri. Kwa hiyo hiyo ndo Bongo yani. Yes, kuna watu ndo hivyo yani. Huu mji una I think unavuruga wengi yani. Unaweza yani ukaja yani. Afu ukashindwa kurudi yani.
Okay. Nadhani ulimaanisha Bongo ya Dar es Salaam au Bongo Tanzania?
Mimi Bongo wa Dar es Salaam, sio Tanzania.
Ulimaanisha Bongo ya Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Wewe ulivyotoka mkoani kuja Bongo, ulikuja na akili gani? Akili nzuri afu ndo zikaja kuvurugika au mbovu ndo zikaja kutengeneka?
Mimi kuja na akili mzuri. Nikuja na akili mzuri bado, lakini bado zipo mzuri zile zile. Hizi za kuvurugika za mtandaoni tu. Sio hata unatumia juice hapa.
Yes.
I don't drink any kind of alcohol, I don't smoke, so but I'm a good guy. So unajua mtu ambaye anavurugika lazima Atumie vialko vile yani au drugs, so but me I don't use.
Okay.
Nipo kwenye birthday lakini pato ananishangaa ukumbi nzima, hapo nakunywa juisi. Na mambo yako yale ya mtandao naambia toka zako. Usinijaji kuhusu mtandao.
Okay.
Yes, so judge now. Yeah.
Harmorapa, nje ya muziki una biashara?
I'm a businessman from beginning, man. Yes.
Ndio umeanza biashara?
Sijaanza biashara, mimi nimeanza kufanya biashara kabla hata watu hawajanijua. Wanaonijua nimeuza mwenge pa mitumba long time. Kariakoo, Karume huko, yani sisi tushazunguka sana, wanetu wanatujua yani. Kwa hiyo I think you know nature of chingani business yani.
Yes, kumbe umewahi kuwa machinga.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi unajishughulisha na biashara gani nje ya muziki?
Nafanya mziki tu, nafanya mziki.
Nje ya muziki.
Nikiwa tayari nita introduce biashara yangu, lakini sasa hivi unajua nafanya mziki.
Ah, sasa hivi ni muziki. Hii kofia bei gani?
Ah, kofia hii hapa ile bukujelo tu.
Ni Bukujelo. Leo umekuwa mkweli.
Unafikiri bukujelo unaweza ukapata bukujelo kitu kama hichi hiki kimetoka US hiki.
Sasa una maisha Bukujelo gani?
Ah, sasa ndio US sasa. Mimi I don't know myself. Yeah, bukujelo, are you serious? This is bukujelo. Come on.
Eh?
Eti umekuwa mkweli like seriously?
Kwa hiyo
I'm so shy you mabuda. I'm so shy. This is bukujelo. Are you sure?
eh? How much sasa?
Labda nikupe bukujelo afu nitafutie hii Tanzania nzima kama utaipata.
Kwa hiyo ni unique.
This is a unique man. Input.
Maanake nini input unamaanisha?
Si imetoka out, imekam.
Eh.
Yeah, input, output.
Hiyo kofia ni input, output.
Kofia input, output here.
Ehe.
Yaani ndio tumeipokea.
Kumbe.
Yeah, you don't know.
Okay.
The transfer.
Okay. Umeacha kufanya diss track nowadays, hutaki kudiss mtu.
Yaani ndio nakwambia huyu afu so huyu abidi aondoke ujue.
Kwa nini?
Yaani hebu asijui nikwambieje mwanangu, yaani ashanivuruga. Hebu ninywe kwa juisi.
Sio kwamba nakuvuruga.
Ningekuwa nakunywa pombe ngelewa tu kidogo kwa sababu umeshanivuruga.
If kuna kitu kipi ambacho mimi sikizungumzii ndo time ya wewe unatueleza sasa.
Ehe. Haya niambie.
Eh?
Niambie sasa.
Tunakujua zamani we ni mtu wa mikiki, but nowadays ni kama vile zile hekaheka zako town zimepungua. Ndio maana nakuuliza.
Juisi yenyewe imeisha, kanunulia juisi basi.
Juice naenda kununulia tukimaliza interview.
Nipe hela basi kwanza tumalize.
Naenda kununulia.
$2 tu, yani sio nyingi, $2 tu.
Kwani juice bei gani?
$2.
$2 ni shilingi ngapi?
Eh?
$2 ni shilingi ngapi?
Sasa uje $2.
Ah, mimi sijui kwa dola.
5,000 tu.
Ah, $2 ni 5,000.
Ah, cheua. Ah. Sikwambi hela pombe.
Eh. Hivi kwa nini wewe unywe pombe?
Sijai kunywa tu toka nizaliwe, sasa nakunywaje? Kwani lazima? Si kwetu tuna pombe tunajua ni haramu kwetu.
Kwa kilevi chako ni nini hasa? Kwa sababu
Kilevi changu ni you see hapa.
Ah, kuna watu wanasemaga bwana, kama mwanaume anywi pombe basi huyo kwa madem ni balaa.
Mimi sina demu sasa.
na kingine ambacho mkali wenu anasema yeye ni mtu wa wanawake sana, yeye na Dulla Makabila.
Una dem?
Na wewe ni rafiki yako, ni mtu ambaye mnalol naye sana. Ina maana na wewe tuamini kwamba ni mtu wa wanawake pia.
Mimi niko single afu mi mtu wa kuruka sana nje, kwa hiyo sasa siwezi, yani Mkali ni rafiki lakini hatuishi pamoja, yani atu nini, yani siwezi kuwa na tabia zake ni za mademu yani. Kama anavyosema yeye, mimi I don't like mademu. Ila tuna watoto 9 enough.
Hivi Harmorapa, umesema huna dem. Huna dem kwa sababu wanawake hawakupendi au?
Mimi ni handsome, mademu kila siku anishobokea, nikuoneshe DM zangu hapa. Eh? Mademu kila siku anishobokea, handsome I love you, handsome I need you, let me give you be pregnant. I say, oh, I don't like you. Mimi handsome naringa yani. Yaani unajua kwa handsome naringa eh?
Eh.
Eh, mimi mademu zangu wazungu tu. Wabongo I don't like it.
Okay.
Myself. Yeah.
Sasa kwa nini huna dem?
I don't like it, color, black color. Black.
You don't like black color?
Yeah, you know I take white color, so I don't like white colors because it's a poor, poor, poor lady. So me I don't like.
Uliona kati ya vitu ambavyo vilitrend hivi karibuni ni miguu ya Dulla Makabila. Na wewe ni msanii na Dulla ni msanii. Wewe baada ya kuiona ile miguu ulicomment nini au ulikuwa unafikiria nini cha kusema ukiwa kama mtu ambaye au ungepata nini cha kumshauri Dulla Makabila?
Sasa ni sijauliza eh.
Yes, kuhusiana na Dulla, kilicho trendi hapa juzi kati Ni kuhusiana na miguu yake, watu wakawa na comment sana, wanamsema sana.
Wewe una miguu?
Wanasema ya kwake.
Sasa lakini miguu ya Dulla Makabila ilikuwa trending.
Ah, sasa mimi binafsi I see it as normal, bro. Yeah, me I see normal tu. Mimi tu miguu like as miguu, so me I see normal. I don't judge it with miguu.
Kuna watu walikuwa wanafanya mpaka content wanai.
Mimi sijui, labda ndo nielekeze yani. Yaani nielekeze, mimi sijui. Sasa mimi nifuatilie maisha ya watu manangu. Mimi mtu wa nje sana yani. Kwa hiyo I don't follow.
Ukiwa nje ni msanii gani ambao unazungumza naye sana?
Mimi sio nazungumza naye, nalala naye yani brother Lil Wayne.
Unaona Lil Wayne. P Diddy uliwahi kukutana naye?
Eh, yani P Diddy simjui bro. P Diddy simjui, kwani siko jela?
Sasa umjui lakini uko jela.
Sinasikia hizo info. Wajua imeisha, I'm serious.
Au unakwepa issue ya P Diddy kisa skendo?
P Diddy si
Maana wanasema ukiwa msanii unaendaenda Ulaya na hujafika kwa P Diddy wewe bado sana.
Si tunaishaga Ulaya na nile kama Mbagala tu. Kuna mtu anafikia anaingia dafu anaishia Mbagala.
Kwa P Diddy ushafika?
Sijaifika. P Diddy. Ah, juisi yangu imeisha. Nunulia juisi wewe, sio niita tu. Nunulia juisi.
Kata interview.